Kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu kuna swali ambalo watu wanaogopa hata kulifikiria. Nini kitatokea ikiwa Dembele atabeba tena kombe la klabu bingwa Ulaya Champions League, akatoa kombe la dunia, kisha akanyakua tuzo za Ballon d'Or? Kwa sababu pengine hiyo itakuwa moja ya stori za kikatili zaidi kuwahi kushuhudiwa kwenye mchezo huu. Dembele hakuwahi kuwa mteule wa kila mtu, hakuwa na taswira safi na isiyo na mawaa kama ya Mbappe, wala hakuwa na lile jina la mrithi wa ufalme tangu utotoni kama Lamine Yamal. Yeye alikuwa vurugu tupu, majeraha yasiyoisha, kukosa mfululizo wa kiwango bora, mechi ambazo akicheza unaona ni genius na mechi nyingine ambazo unaona kabisa amepotea yeye mwenyewe ndani ya uwanja, lakini bado alinusurika. Sasa hebu fikiria hili, kombe lingine la Champions League, kombe la dunia akiwa na Ufaransa na tuzo ya Ballon d'Or. Ghafla ulimwengu mzima wa soka utalazimika kugeuka nyuma na kukubali ukweli mmoja mchungu sana. Wakati kila mtu alikuwa anasubiri ujio wa mfalme mpya wa soka, dudu la kweli lilikuwa linakuwa kimya kimya kwenye giza. Kwa sababu Dembele wa sasa hachezi tena kama kijana mwenye vipaji vinavyosubiriwa, anacheza kama mwanaume ambaye hatimaye amegundua ukubwa na uzito halisi wa kipaji chake. Ataingia moja kwa moja kwenye meza moja na magwiji wa nafasi yake, watu kama Ronaldinho na Eden Hazard. Anaweza kuishia kuwa mchezaji bora zaidi wa Ufaransa wa muda wote, akikaa juu ya Zinedine Zidane na Thierry Henry. Kwa sababu kuna vipaji vilizaliwa ili tu kutimiza matarajio ya watu, lakini stori zinazoishi milele, walionusurika kwenye dhoruba na fujo hadi wakaja kuitawala dunia.